Naam, karibuni tena kwenye uchambuzi na hiki kitu wanakiita binti yangu. Sasa leo wote kwa pamoja, kwanza kabla tujaendelea na uchambuzi, tuseme happy birthday to you. Happy birthday to you Karobo. Sasa leo bwana, ilikuwa ni siku njema sana, siku ya kuzaliwa kwa bibie Karobo. Hii ni siku ambayo watu wengi wanafuraha sana na wengi wanafurahia tukio la leo, na mshereheshaji alikuwa sio mwingine zaidi ya Zebu ama Mama Joani. Sasa kuna kitu ambacho kimeweza kutokea kwenye tafrija hii hapa. Ni kirusi kimoja ambacho kimekuwa kikisumbua sana hii familia, sio kingine zaidi ya Mama Karobo ama Sonia. Sasa kitu ambacho wengi tunajiuliza sana ni nani ambaye ameweza kumpatia taarifa ya mahali ambapo Baba Karobo na bibie Mdoli wanaishi kwa sasa. Nani ambaye ameweza kumpa hizi taarifa? Kama tukimfahamu huyu mtu aise, tuweze kumtukana kwa comment huko kwenye comment section, kutokana na kwamba kama Mama Karobo ameweza kufahamu mahali ambapo Baba Karobo na Mdoli wanaishi kwa sasa, unafikiri ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Na bibie Mdoli ameweza kukelwa sana na uwepo wa Mama Karobo kwenye sherehe hii hapa. Kiufupi ni kwamba ni kweli kwamba Mama Karobo ana haki kuweza kuhudhuria kwenye tafrija ama sherehe hii hapa ya mwanae kuzaliwa, kwa sababu hiki ni kitu ambacho pia kila mzazi anatakiwa kuwa nacho na ni kitu ambacho pia mzazi yoyote yule ana haki, hata kama hakuna maelewano baina yao. Lakini sasa kitu ambacho tunajiuliza, huyu Mama Karobo ameweza kuzipata wapi hizi taarifa? Ameweza kujuaje kwamba Baba Karobo anaishi sehemu hii hapa na Mama Karobo? Na ni yupi aliyeweza kutoa hizi taarifa? Au katumia wale waganga wake? Kwa sababu tunafahamu huyu mama kwa kuloga hajambo. Sasa kitu kingine ambacho ningependa sana mashabiki tuweze kucomment ni kuhusiana na kumpa hongera Baba Karobo. Kiufupi amependeza, Karobo kapendeza, Mdoli kapendeza, kila mtu amependeza kwenye sherehe. Naomba sana tuweze kuwapongeza kutokana na kwamba wako fresh sana. Sasa kitu kingine ambacho nimeweza kufurahia kutoka kwa mtoto Joani ni kitendo cha kuweza kuulizia swala zima la Karobo kuweza kumuita Mdoli mama. Ni kwa nini bibie Karobo hataki kumuita Mdoli mama na anamuita mama mdogo? Sasa hiki ni kitu ambacho Joani ameweza kukiingiza sana na ni kitu ambacho watu wengi wameweza kufurahia kutokana na kwamba ni kweli watu wengi wanatamani kumuona Karobo anamuita bibie Mdoli mama, sio kumuita mama mdogo, kutokana na kwamba kwa sasa bibie Mdoli ni mke wa Baba Karobo ambaye ni baba yake na Karobo. Hivyo basi Karobo anatakiwa aweze kumuita Mdoli mama. Sasa kitu kingine pia ambacho nimeweza kumpongeza Mdoli ni kwamba anatamani kuweza kumzalia Baba Karobo wakati kwenye mahusiano yao wamedumu kwa muda mfupi tu, na hiki ni kitu ambacho wanawake sio rahisi kuweza kufanya kwa wanaume pindi wanapoingia kwenye mahusiano, hata mahusiano yao hayajadumu kwa kipindi kirefu. Sasa hiki ni kitu ambacho nimejivunia sana kwa Mdoli kutokana na kwamba anaangalia future yake. Lakini kitu kingine ambacho nimeweza kufurahia kwa Mdoli ni swala zima la kuweza kumwambia bibie Kisoda anahitaji Karobo aweze kumuita mama, ili hii isiweze kuleta tatizo kwenye future baadaye atakapokuwa amejifungua mtoto wake amuite dada Karobo, sio kwa namna hiyo ambavyo Karobo anafanya kumuita mama yake mdogo. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa tukizungumzie zaidi ni swala zima la Mr. Rahasa pamoja na mke wake Karo. Unafikiri mahusiano ya hawa watu yatadumu mpaka lini? Kwa sababu kama ninavyoona Mr. Rahasa anafeli sana. Anafeli wapi? Hebu niulize. Mr. Rahasa anafeli hapa. Mr. Rahasa kitu ambacho anakosea ni kuweza kuyarejesha ama kuzirudisha kumbukumbu za mwanamke wake wa kale ambaye ni Lemi mbele ya bibie Karo. Hiki ni kitu ambacho kinamuumiza sana Karo kutokana na kwamba ni kitu cha kipumbavu sana ambacho Rahasa anakifanya. Yaani uko na mwanamke wako halafu unamwambia nimemisi Amina, atajisikiaje? Sasa hiki ni kosa ama hiki ni kitu ambacho Mr. Rahasa anatakiwa kuwa makini. Lakini pia japokuwa Mr. Rahasa anaonyesha kumpenda bibie Karo, ni dhahiri shahiri kuwa Mr. Rahasa bado hajamsahau kabisa Lemi. Yani kiufupi bado kuna effect zimebaki kwenye moyo wake zinazomhusu Lemi. Sasa hiki ni kitu ambacho kitaweza kuleta changamoto sana kwenye mahusiano ya hawa watu. Unafikiri ni kitu gani ambacho Mr. Rahasa anatakiwa kukifanya ili aweze kumsahau Lemi? Ni kufanya kitu kama hiki hapa alichokifanya kwa bibie Karo? Nafikiri itakuwa ni suluhisho la kuweza kuonyesha mapenzi yake ya dhati kwa sasa kwa bibie Karo. Hata kama ampendi, anatakiwa ajilazimishe tu. Kwa kufanya hivyo ataweza kumsahau bibie Lemi. Asipofanya hivyo, basi imekula kwake, ataendelea kuteseka kwenye maisha yake ya mahusiano. Sasa hiki ni kitu pia ambacho Mr. Rahasa anatakiwa kuwa makini. Lakini kikubwa nilichotaka kusema ni kwamba ninampongeza sana Mr. Rahasa kutokana na kwamba ameonekana kuwa na ujasiri japokuwa amepitia mambo mengi sana kwenye upendo. Ni wengi sana ambao wanachukua maamuzi magumu pindi wanapowakosa wapenzi wao, lakini Mr. Rasa ameamua kumove on. Lakini sasa kitu kingine pia ambacho nimependa niweze kukujuza ndugu wapenzi watazamaji ni kuhusiana na swala zima la Lemi pamoja na Madevu. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kwa hawa watu? Kwa jinsi ambavyo ninaitazama hii scene ni kwamba moja kwa moja Madevu anaonesha dalili za kumtaka ama kumtamani bibie Lemi. Sasa hiki ni kitu ambacho pia itakuwa advantage kwa Baba Karobo kutokana na kwamba wapinzani watazidi kupungua kwa sasa, kutokana na kwamba Madevu naye alikuwa ameshapanga kabisa kuhusiana na swala zima la kumtaka ama kumchukua bibie Mdoli kutoka kwenye mikono ya Baba Karobo. Sasa Lemi alivyoingia kwenye maisha ya Madevu itakuwa kidogo ni suluhisho kwa Baba Karobo, yani kiufupi Baba Karobo atakuwa na amani zaidi. Sasa hivi anakwenda kupigana vita pamoja na wale wanawake ambao wanahitaji kuivuruga ndoa yake, I mean Mama Karobo pamoja na Kisuzio. Kwa sasa Madevu hatakuwa na changamoto kubwa sana kwa Mr. Baba Karobo kutokana na kwamba Lemi ameingia kwenye maisha yake, kutokana na kwamba pia Lemi tunavyofahamu ni kwamba huyu binti ni mtegaji, yani kiufupi, japokuwa ni mtu ambaye hana bahati kwenye mapenzi, lakini ana bahati ya kupendwa na wanaume. Sasa nikwambie tu kwamba like video hii, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Na hii ni Amaa Films, channel yako pendwa kabisa. Sasa kitu kingine pia ambacho kimeweza kutrend kwenye episode hii hapa ni scene hii hapa ya Mr. Fashion pamoja na bibie Nasla. Wameonyesha hali ya kupendana sana, lakini kuna mmoja wao ni adui kwenye mapenzi yao, na huyu sio mwingine ni jamaa yetu Mr. Rufa. Yani Rufa kiufupi ni kirusi kwenye mahusiano ya watu hawa wawili, I mean Nasla pamoja na Fasheni. Fasheni kwa sasa ameamua kumove on na ni kitu ambacho nimeweza kumpongeza sana, na ninaamini watu wengi wameweza kufurahishwa na kitendo ambacho Mr. Fasheni aliweza kukifanya kwa bibie Kizibo, kutokana na kwamba Kizibo hakuwa mwanamke sahihi wa maisha ya Fasheni, na Fasheni kitendo alichokifanya ni kitu ambacho ninampongeza sana, kutokana na kwamba yuko real, ni mtu ambaye hapendi kuficha mambo, lakini pia ni mtu ambaye hapendi kuweka mambo moyoni. Kama tulivyoweza kuona hapo, Mr. Rufa amemwahidi kitu kingine kutokana na kwamba Rufa anamtaka Nasla. Hii inamaanisha nini? Bibie Kizibo moja kwa moja atakwenda kupoteza kwa Rufa. Sasa hii itampelekea changamoto kidogo, kutokana na kwamba baada ya kupoteza kwa Mr. Fashion aliamini kwamba atakwenda kumpata Mr. Rufa. Sasa kumbe Rufa naye bado anampenda Nasla kutokana na kwamba huyu bibie ni mrembo sana, yani kiufupi ukimtazama tu kama ni mwanaume uliyekamilika lazima utahitaji kuwa naye. Sasa kitu kingine tuweze kupata taarifa kidogo kumhusu Mama Karobo. Mama Karobo kwa sasa anaishi na kaka jamaa. Sasa sijui humo ndani ya Wazagamuani, kutokana na kwamba maneno ambayo tuliyasikia inaonekana naishi kama mtu na dada yake, yani kaka na dada. Sasa huyu jamaa nahisi kuna siku uvumilivu utamshinda, kutokana na kwamba huwezi kuwa mwanaume kamili alafu uwe mwanamke ndani usimtumie hata kidogo. Lakini huyu bibia amesema kabisa moja kwa moja lazima atahakikisha anampata Baba Karobo, kwa sababu amesikia kwamba Baba Karobo sasa hivi ana maisha mazuri, na hizi taarifa alizipata kwa mwanamke huyu hapa ambaye anaitwa Kizibo. Sasa kitu kingine ambacho nimeweza kukifurahia sana kwa Kizibo ni kwamba yuko makini sana katika kuhakikisha kwamba kaka yake huko aliko anakuwa salama, kutokana na kwamba kwa sasa anawindwa na wanawake, mpaka hali hii inamchanganya sana Kizibo. Ni kwa nini wanawake wanamtafuta Baba Karobo, wanahitaji nini kwake? Hiki ni kitu ambacho kitamfanya azidi kuchanganyikiwa zaidi, lakini kama nilivyokuambia kuna kitu ambacho Kizibo ameweza kunifurahisha. Sasa nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaweza kukisema hicho kitu, ni kwamba bibie Kizibo anapoonyesha mgomo wa kutoa location ya mahali ambapo Baba Karobo anaishi kwa sasa, ni kitu ambacho ninakifurahia kutokana na kwamba kama atatoa taarifa za mahali ambapo Baba Karobo anaishi kwa sasa, itamletea kidogo migogoro kwenye familia yake, kutokana na kwamba ataikosa amani ambayo yuko nayo kwa sasa. Lakini kitu ambacho ningependa tujiulize zaidi, huyu Mama Karobo Sonia amewezaje kufahamu mahali ambapo Baba Karobo anaishi? Ni nani aliyeweza kutoa siri na akamwambia akamwelekeza kwamba Baba Karobo anaishi sehemu fulani? Ni nani huyo? Kwa sababu kama tunavyojua leo ilikuwa ni birthday ya Karobo, lakini nikwambie tu kwamba man of the movie kama ilivyo kwenye mpira man of the match, sasa leo man of the movie ni bibie Joani.